Ili usipitwe matukio mbalimbali na uwe wa kwanza kutizama video zetu, tafadhali bonyeza neno subscribe hapo chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante.
Tuko na Hashim Ibwe, msemaji wa Azam FC.
Haya.
Yeye pia yuko hapa, lakini pia kuna Azam ndo anaruka live. Sasa je, yuko na timu ya Azam? Yuko na Alikiba au yuko na nani ndugu yangu? Au umeshakuwa manager wa wasanii?
Niko na timu ya Azam, niko na Alikiba, niko kama spectator pia, lakini kama miongoni mwa wadau wachache sana wa muziki, kwa sababu entertainment is one of my passions na nimekuwa nikifanya kazi karibu na wasanii. Kwa hiyo yeah, Zanzibar ukweni sasa.
Pia una marafiki wengi kutoka usanii. Lakini pia ni nyumbani hapa Zanzibar, right? Ukweli? Ah, umeoa huko?
Zanzibar ukweni.
Hii tunaipata leo kwa Ibwe. Kumbe ndugu yetu bwana kawa Zanzibar.
Yeah.
Sasa Ibwe, tumezoea kuona matukio mengi sana ya kimichezo. Kwenye michezo tushazoea vitu vya kimataifa vimekuwa vingi.
Yeah.
Super League imezinduliwa Bongo na vingine vingi sana, club bingwa na stuff. Timu kubwa kama Brazil imeshaikuja pale, Everton na nini na nini. Kwa international kwenye upande wa michezo kwa kweli tumevuka.
Tumeshavuka.
Kwenye burudani hili ni tukio la kwanza, tuzo kubwa za Trace kufanyika kwenye ardhi ya Tanzania. Ibwe, tutoe tu kwenye upande wa burudani. Naomba tuongelee kwenye upande wa nchi.
Yeah. Kama nchi kuna faida nyingi kwanza, lakini itategemea na sisi tunalichukua vipi, kwa sababu kwa mara ya kwanza coverage ambazo zinafanywa na vyombo mbalimbali vya habari vya hapa nyumbani na vingine vya kimataifa ambavyo vimekuja, ni exposure nzuri kwa taifa letu, kwa mantiki ya kwamba Tanzania kuna wasanii wazuri, na kwa sababu wageni wanaokuja obvious watataka kujua kwa nini tumeletwa hapa Tanzania.
Vipi? Vya nje. Yeah. Yes. Yeah. Yeah. For sure.
Kwa hiyo tumeletwa hapa kwa sababu kuna icons wengi wa music ambao wako hapa, legends.
Yeah.
Nilikuwa surprised tu jana, yani tumesimama sehemu na gang ambayo nilikuwa nayo, wasanii kutoka Nigeria, Ghana, Afrika Kusini, unaona wanakuja kusalimiana na wasanii wa kwetu Tanzania azifu wanatoka sehemu moja Lagos au wanatoka sehemu moja Soweto, labda Cape Town, Johannesburg.
Oh. South Africa. Yeah.
Kwa hiyo nafikiri ni kitu kizuri, ni exposure nzuri sana kuona jambo kama hili linatokea kwa wasanii wetu.
Yeah.
Hiyo mosi, na itakuwa inatengeneza ndoto pia kwa wasanii ambao wanakuja kuona kwamba wanaweza kuwa recognized kutokana na vitu ambao wanavifanya.
Yeah. Yeah, for sure. For sure, for sure.
Lakini from there onwards, wanakuja wageni wengi, taifa linatengeneza mpunga.
Yeah.
Zanzibar inazungumzwa sana na haizungumzwi tu kama Zanzibar, inazungumzwa Zanzibar Tanzania.
Yeah. Yeah, yeah.
Kwa hiyo vikifunguka hivi vivutio ambavyo vinapatikana Zanzibar kama Zanzibar in general, ni rahisi watu kutaka kujua hii Zanzibar Tanzania ni wapi.
Ni wapi?
That's where they come to know kwamba ni Zanzibar ya Tanzania yenye mlima Kilimanjaro, Zanzibar ya Tanzania yenye Serengeti, yenye Ngorongoro, yenye bahari ya Hindi ambayo ina mazungumzo tofauti tofauti.
Yenye Serengeti. Yeah. Ina beaches ambazo ni yes.
Zanzibar yenyewe ina visiwa vingi. For instance, hapa tuliko sio mbali kidogo kuna kisiwa cha Mnemba kiko kwa karibu zaidi.
Sio kile pale, yes. Yeah. Yeah.
Kwa hiyo ni kitu kizuri.
Yeah.
Kwa media zetu nafikiri tunaangaliwa na kujaribiwa capability ambayo tuko nayo ya tunaweza kufanya coverage kiasi gani.
Yeah. Yeah. Coverage, yes.
Ni rahisi sasa hivi kuwa zinafanyika tuzo Afrika Kusini, zinafanyika tuzo labda Misri, Morocco, Algeria, wapi, ikaonekana kwamba kuna medias kutoka Tanzania ama kuna presenters kutoka Tanzania wanaweza kumudu hicho kitu.
Yeah. Zima, yeah. Yeah. Wanaweza kwa yeye.
Kwa hiyo tasnia ya habari na yenyewe ina faida yake. Azam TV wanafanya live coverage.
Mfano tu Alia ni moja wa nani? Host.
Alia ni main host wa event leo usiku na D'banj.
Yeah, akiwa Dibanji. Yeah.
Mimi nimesoma darasa moja na Alia DSJ 2013.
Oh. Oh.
Sidhani kama amewahi kuwa na ndoto ya kusimama man to man na D'banj.
Mtu kama Dibanji.
Inawezekana alikuwa anafikiria ku host event kubwa, lakini imagine kusimama sehemu moja na D'banj kwa ajili ya event.
Yeah. Oh, that's privilege, bro.
So kuna fursa nyingi nyingi sana ambazo tunaweza kuziutilize na ikawa vizuri.
Yeah. Kabisa. Kuna tuzo wasanii wanachukua tuzo hizi hazitaja sana kwa sababu hiyo ni kama betting. Alafu kingine performance. Performance bwana, tumejaliwa. Tunakaribia wasanii 10 wa Tanzania.
Yep.
Lakini pia kuna zile big fish za East Africa, Diamond, Alikiba, Harmonize, Marioo, BN, Nandy, Zuchu, wote wana perform pale. Abby Chams, you understand? Wote wako pale. Jux wana perform. Kwanza unategemea kuona show ya msanii gani? Hilo ni moja. Mbili, mbona chaka tu
Umeniuliza swali jepesi sana.
ndio nataka jibu lako pia.
All right.
Lakini pia Ibwe, najua itakuwa ni mara yako ya kwanza kushuhudia show ya Rema. Au show ya kushuhudia?
Nimewahi kuona mara moja lakini nje ya Tanzania.
Yo, so nataka kuzungumzia hilo la kwanza, ya nani unataka kuona.
Yes.
Ya pili, Unahisi wasanii wetu watapata exposure namna gani kuperform kwenye jukwaa na watu kama Rema, Fally na wasanii wengine kutoka South Africa?
Mimi natamani kuona show ya Rema Tanzania. Natamani kuona show ya Fally Ipupa tena Tanzania. Natamani kuona show ya Alikiba tena Tanzania. Natamani kuona show ya Diamond Tanzania tena.
Yes.
Natamani kuona show ya Harmonize, Marioo na msanii yoyote wa Tanzania.
Yeah.
Nataka kuiona show yao ikiwa hapa, but I am very keen kuona namna ambavyo wasanii wetu wa kina dada na namna ambavyo watafanya kwenye stage kubwa kama hii.
Zuchu, Nandy, Abby Chams, right?
Nandy alishawahi kufanya, anayo hizi exposure.
Zuchu pia nayo alifanya mwaka jana.
Zuchu anazo hizo exposure. Na Abby Chams amewahi kuperform, amefanya Rwanda.
Abby Chams ameperform pia Rwanda, NBA. Yes.
Abby Chams nimemwona mara ya kwanza ana perform Expo Dubai.
Dubai. Yes, yeah.
Nataka kumuona kwenye hii stage ambayo kuna watu wengi sana wako hapo chini wanasubiria kuona anaweza kufanya nini.
Yeah. Exactly.
Mimi binafsi kuna tuzo kubwa ya kimataifa iko kwa Abby Chams.
Oh, kwa leo ama miaka
Mimi hapa inawezekana isiwe leo, lakini ndani ya kipindi kifupi kinachokuja ambacho tuko nacho tukiwa tunamshuhudia anafanya muziki wake, probably Abby Chams ni msanii ambaye anakuja kuichukua tuzo ya kimataifa, ataileta hapa Tanzania kwa kina dada. Na sisi tunakosa wasanii wengi wa kike wenye competition kubwa. Ni wanasemaje wazungu? Ni tip ya ice sugar kwenye keki ambayo inaongezewa kwenye hii keki kubwa ya wasanii wa Tanzania.
Sawa, Ibwe, nataka nikutoe kidogo nikulete kwenye umbea kidogo.
Usha kunako.
Kidogo tu, kidogo tu Ibwe, tunachangamsha kidogo.
Sawa.
Ibwe, tukiangalia game inavyoenda. Tunaamsha kama kwenye michezo mnaamshana sana, mara Ahmed Ally, Ally Kamwe, wewe Zakazakazi and stuff.
Sana.
Kwenye burudani bwana, Diamond amekuja na gari zake. Umeziona pale Simba 1, Simba 2 na Simba 3. Kazi toa mjini Dar es Salaam mpaka Zanzibar.
Nimesafiri nazo hizo gari.
Kaja nazo. Sasa asubuhi kama unaweza kawa anachombeza pale. Blaza kaamua kunyanyua mapanga na nini? Kwani zimeogelea au zimefanyaje? You understand? Maneno fulani hivi ya kuchangamsha na nini na nini. Wewe ukionaga hii kwenye game inakupa picha gani?
Mimi inanipa raha kwanza kwa sababu ina proof kwamba mziki sio uhuni, mziki wetu unalipa na wasanii wetu wanaishi maisha ambayo wanatakiwa kuishi, wanamuziki.
Yes.
Nitakwambia kitu ambacho nafikiri watu wengi hawataki kukizungumza, lakini tuna wasanii most ya A-list ya wasanii wa Tanzania wanaishi maisha mazuri sana, ila uoga wao kushow off ndio uoga mkubwa waliokuwa nao, kwa sababu wataulizwa huu mziki umeanza lini, unafanya nini apart from muziki, hela hii iko wapi?
Sana hivi. Yeah. Ni Wewe hela umetoa wapi?
Ndio ile wanasema tukimpiga vizuri atatuambia hela katoa wapi. You feel me? Lakini wasanii wengi wanayo hayo maisha sasa hivi.
Yeah. Umeona hata ulivyo interest ya Zanzibar walivyotua hapa.
So umeona Nandy airport.
Diamond, Nandy, Juma. Bro, lakini sasa kwa nini mwanao afanyagi hivi vitu?
What? Ah, sasa hiyo ni hulka.
Ali. Wewe unahisi nini wewe?
Hiyo ni hulka. Hiyo ni hulka.
Ina impact lakini kwenye game hii issue.
Si ndio nakwambia hii impact ipo. It depends umechagua kwenda na njia gani. For instance, sasa hivi tunazungumza kuhusu Nasib kushusha gari zake zote Zanzibar. Kuna wasanii wengi wako hapa kutoka nje wanatakiwa kujua kwamba anaishi vipi.
Yes.
Diamond anaishi vipi, wasanii wa hapa nyumbani Tanzania wanaishi vipi.
Yeah.
Hiyo ni kitu ambayo watu wengi wanatakiwa waione na wa observe.
Yeah.
Wakitoka hapa wakawaambie, jamani, wasanii wa Tanzania hawatuonyeshi tu, lakini 110 zile Defender zipo, maarara Rolls Royce yapo, ma Range Rover sijui ya ma S yako, ni kwamba wamechagua tu upande.
Wanayaishi. Yapo Escalade zipo. Yeah, wanakuja na ma private jet pia.
Kwa hiyo inawezekana hata mwanangu mimi afanyi kwa sababu ameona sasa, wote tukifanya hivi
Kwani waga anatoa gata kama chochote?
kaka kaka, mimi nakwambia kitu ambacho hata kuambia mtu, afu mimi ni mwanangu.
Hivyo baba.
Siku moja tushuke Tabata, alafu twende Mbezi, twende basement, twende basement, ndo nakwambia twende basement.
Ndio niambie sasa nini?
Recently hapa imetoka gari nyekundu GLE 63 coupe, gari ya kawaida tu ya chini, alafu pana Velar, sawa, Range Rover, alafu pana VX V8 Land Cruiser 2024. Hizi gari tatu ambazo sijazitaja, nataka nikuchukue twende ukazione na kamera yako,
Alikiba huyo. Alikiba huyo. Bwana we, mfalme anajificha.
which is okay. Yani inawezekana nikakichaka kake kwamba kama watu watazungumza kwa nini huyu ana show off na magari mengi, wanizungumze na mimi kwa nini hatoi.
Yeah. Nina mimi kwa nini sionyeshi? Okay.
Kwa hiyo everything in music is business.
Yeah, for sure.
Yeah.
Mimi nataka ni kidogo tuchukue udaku wa michezo kidogo.
Yeah.
Wewe ndo inzi. Alafu kuna wale wengine nyuki. Sasa juzi imekuwaje? Mbona nyuki kaziliwa na nzi?
Ah, sasa unajua kuna nzi afu kuna nzi mwenye nongwa.
Ila nzi nyewe wajeuri sana.
Kuna tofauti ya nzi na nzi mwenye nongwa.
Eh.
Mimi ni nzi mwenye nongwa.
Eh.
Ukishakuwa nzi mwenye nongwa, automatic vitu vinaenda tu.
Eh. Bwana eh.
And I'm telling them kwamba watu wasitu underestimate, wasituchukulie kawaida kwa sababu hatuna mtindo wa kuzungumza zungumza sana, kubwata bwata. Sisi chuo chetu cha mpira wa miguu pale Azam Football Club tunafundishwa zaidi kuhusu professionalism kuanzia kwa wachezaji.
Ah, kuna chuo pale.
Hicho ni chuo chetu sasa, kwa sababu na mtu mkuu wa idara Zaka za kazi, what do you expect from him?
Yeah. Ah. Yeah, for sure. An experience, yeah, an experience.
Yani kile ni chuo. Kwa hiyo Zaka anakuelewesha kwamba idara ya habari inafanya kazi hivi.
Yes.
Tukipewa muda wa kuwalingania wachezaji wetu kisaikolojia, tunazungumza nao kwamba guys, whoever pushes you down,
Yeah. Sema mnawapambania ndugu zangu, kiukweli wachezaji wenu.
nao inabidi wajifunze liwe somo.
Yeah.
Inabidi wajifunze liwe somo.
Alafu Abu njoo, njoo, njoo Abu, njoo, njoo, njoo.
Abu njoo.
Njoo, wewe unaogopa nini? Au mnaenda sehemu?
Hai Imani, Imani usikae juani, njoo hapa kivulini mama. Pole.
Sure.
Ibwe alikuwa anazungumza ile issue ya nzi na nyuki. Sasa na tunasema, hey, si huyu si nyuki.
Huyu si yuko kundi lile lile. Huyu kundi lile lile.
Sasa nyuki mbona mnazidiwa na nzi?
Na hasa nzi wenye nongwa.
Hey.
Naweza kusema umebahatisha.
Au nzi kipanki, naitwa nzi kipanki.
Wewe umeona ile pasi ile assist ya mwisho?
Basi hata mimi napiga. Wewe umebahatisha.
Ibwe msema chochote.
Wallahi la la.
Lakini pia Ibwe Abu akiwa hapa nimeona comment ya Aziz Ki kwenye page ya Azam, nafikiri baada ya kupost ile assist ile ya gola, akasema hivi, watu wachache wanaojua mpira ndio watasema hii pesa, huyu jamaa hii pasi ni ya kimpira, lakini anajua huenda watu wengi wananongwa kama ulivyosema wewe, hawawezi kuzungumza kweli.
Huyu kamleta nani huyu?
Abu, umeona ile pasi?
Ile pasi nimeiona na kwa kumzungumzia Faisal kwenye midfield wa Tanzania hakuna kaka kama yeye.
Sasa nimeona kavaa jezi ya Simba, sasa kituko ndo kinapokuja hapo, kama kawachanganya wana Simba hivi.
Nani? Ah no, yani football iko hivyo. Ngoja nikwambie, tradition yetu sisi ya mpira Tanzania ni tofauti na tradition ya mataifa mengine. Especially Africa. Tuna hiyo kasumba kwamba mimi siwezi kumaliza mechi na Ally Kamwe afu akanipa jezi ya Yanga, like fair play. Yani mimi nikatoa jezi ya Azam FC nikampa, yeye akanipa jezi ya Yanga, tukapiga picha tumeshika jezi. Kesho media zitaamka zitasema afisa habari wa Azam FC na jezi ya Yanga, how come?
Wapi
Afisa habari wa Yanga na jezi ya Azam FC. Umeelewa sijui? Yani ndo tuna hiyo kasumba, lakini watu wakimaliza mchezo ambao ni mzuri,
Mbona watu wanazungumza kama ni alarm fulani, red, green light ya Faisal kutua Msimbazi.
mimi nimeshawaambia mimi
Hii swali nitaomba Abu akuulize. Ngoja amalize Abu. Endelea, endelea.
always niko positive, always napigaga hivi straight.
Okay.
Faisal ana mkataba wa miezi 17 na siku kadhaa kwenye miezi 17 na siku kadhaa kwenye contract yake ambayo imebaki, na nawahakikishia leo Watanzania kwamba Failasufi watamuona sana Azam Complex Chamazi kama ilivyokuwa Erling Haaland Manchester City.
Mwaka mmoja kama na miezi kadhaa hivi.
Na kama msimu ukaisha na tukamuona msimu ujao kwenye timu nyingine.
Msimu huu hapa wewe tafuta jiwe la kilo 1, mimi naweka milioni 5 ubaoni.
Utasema nini? Ah, Ibwe bwana.
Jiwe la kilo 1 yeye aniletee,
Kwani mangapi watu wamezungumza kuhusu mpira
Mando
aniokotee.
hivi?
Nisikilize basi,
nadhani umesikia.
Nimesikia.
Nitafute
Jiwe milioni 5.
mimi niko straight. Jiwe la kilo 1, nitafutie jiwe la kilo 1, mimi na milioni 5 ubaoni.
Kanipime baba.
Hii iko recorded.
Kaka weka hii.
Ah, hii ni hiyo lazima
Hii iko recorded.
Weka hii.
tuikate.
Ehe.
Lazima tuikate tuweke.
Haya.
Sasa uvaaji wa jezi ya Faisal.
Kwenye mziki sasa.
Mimi kwanza kwa Aziz Ki hujanijibu vizuri. Kwa Aziz Ki hujanijibu vizuri.
Kwa Azizi ni mchezaji ambaye ana appreciation kubwa, nafikiri ana discipline kubwa sana ya mchezo wenyewe, na ni mtu ambaye wazungu wanasema real recognize real.
Hiyo yeah. Yeah. Yeah, for sure.
Sio Faisal tu.
Yeah.
Hata mimi wakati natangaza mpira wa miguu amefunga goli, niliwahi kumtangaza nikapost, akaja kwenye page yangu, thank you brother, that was a nice comment.
Huyu ni mwana jamaa eh?
Yani ni mtu fulani muungwana sana, na always amekuwa akizungumza namna ambavyo anaiona klabu yetu. Tukikutana hivi mtaani anakwambia, yani what's wrong, umeelewa? Yuko concerned nini pale, kwa nini isiwe hivi, kwa nini isiwe hivi, kwa nini isiwe hivi?
Okay. Yeah, okay.
Yani kwa nini ni vitu ambavyo vinazungumzika.
Ko unatuhakikishia kwamba Faisal hatuwezi kumuona Msimbazi. Na ule vipi kuhusu mkataba wa maisha ambao wanasema anao Azam? Ni kama mmemfunga sasa.
Mkataba wa maisha hapana.
Eh.
Mkataba wa maisha hapana. Hakuna mchezaji yoyote Azam FC mwenye mkataba wa maisha.
Okay.
Mwenye mkataba wa maisha na kampuni ya Azam, mimi, Zaka za Kazi, Popati, kwa sababu ikitokea siku tajiri akanuna akasema leo jamani kwenye timu basi tunaenda tena TV. Akiturudisha TV tunahamia Azam Pesa.
Yeah.